Wengi wamejikuta wana ndoto, wana mipango, wana malengo, lakini malengo yao hayatimii kwa sababu wameacha kuthubutu. Kwa hiyo ndoto zako, mipango yako, malengo yako yatatimia pale ambapo utaamua kuthubutu kuelekea katika jambo ambalo unalifanya ama katika shughuli ambayo unaielekea. Kwa hiyo ukiwa na mipango na malengo lakini ukakosa kuthubutu, hayo malengo na mipango vitabaki kuitwa hivyo hivyo, lakini havitaweza kutokea katika maisha yako. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu ukweli kuhusu kuthubutu. Ukweli wa kwanza ni kuthubutu ndiyo mwanzo wa mafanikio. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote yule amefanikiwa, amekuwa mwigizaji maarufu, amekuwa mwimbaji maarufu, amekuwa mfanyabiashara mkubwa, amekuwa mfanyakazi mwenye cheo kikubwa, ni pale ambapo aliamua kuthubutu kufanya hizo shughuli, na ndizo ambazo zinampelekea yeye aelekee katika hatima yake. Kwa hiyo bila kuthubutu hakuna kitu ambacho kitatokea katika maisha yako. Ukweli wa pili ni kwamba kuthubutu ndiko ambako kunasababisha mawazo yako yathibitike. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaviwaza, kuna vitu vingi sana ambavyo kila inapoitwa leo vinatokea katika fikra zako na katika fahamu zako, lakini hivyo vitu vitaendelea kuwa mawazo.